Ripoti ya kila mwaka ya shirika la kupambana na ufisadi ulimwenguni Transparency International inasema kuwa ufisadi umeongezeka nchini Marekani wakati wa utawala wa sasa wa Rais Trump. Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2011, faharasa ya ufisadi ya shirika hilo inaonyesha kuwa katika mwaka 2018 Marekani iliondoka kwenye nafasi ya mataifa 20 yenye kiwango kidogo kabisa cha ufisadi. Uelewa wa wafanyabiashara wa Kimarekani kuhusu ufisadi umefikia nafasi ya 71 kutoka nafasi ya 75. Ripoti hiyo yaelezea pia kuongezeka kwa ufisadi hadi katika baadhi ya mataifa ambayo hapo awali yalitajwa kwamba hayana ufisadi kabisa, ingawa Denmark na New Zealand zimeendelea kushika nafasi ya juu kwa kupata alama 88 na 87. Zimo pia Finland, Singapore, Sweden na Uswisi ambazo zimeshika nafasi ya nne kwa kuwa na alama 85, huku Norway, Uholanzi, Canada, Luxembourg zikiwamo kwenye 10 bora. Sudani ya Kusini, Siria na Somalia ni mataifa yaliyopata nafasi za chini kabisa kwenye faharasa hii ya ufisadi ulimwenguni, ikimaanisha kuwa kiwango cha ufisadi nchi hizo ni cha kutisha. Kwa mujibu wa Transparency International, ufisadi na ukosefu wa demokrasia daima vinakwenda sambamba.